Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Leo ni Alhamisi, Aprili 28 mwaka huu wa 2022. Karibu tu sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Russia inapozidisha mashambulizi yake dhidi ya Ukraine, Rais Biden wa Marekani analiomba bunge hii leo kuidhinisha msaada mpya kwa ajili ya jeshi la Ukraine. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Ned Price amesema Marekani itatoa msaada zaidi ya dola milioni 200 kwa pembe ya Africa kushughulikia mahitaji ya kibinadamu. Mapigano yanaendelea Rutshuru nchini DRC kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali karibu na mpaka Uganda na DRC pembeni ya mbuga ya wanyamapori Virunga. Naam, Russia inapozidisha mashambulizi yake dhidi ya Ukraine, Rais wa Marekani Joe Biden ameliomba bunge hii leo kuidhinisha msaada mpya wa dola bilioni 33 kwa ajili ya kusaidia nchini Ukraine pamoja na kupitisha sheria za kuimarisha vikwazo na kushikilia mali za matajiri wa Russia. Abdu Shakur Abud na maelezo zaidi.
Republican Party.
Katika hotuba yake, Rais Biden ameliomba bunge kuidhinisha idadi nyingine kubwa ya msaada ili kusaidia Ukraine kukabiliana na uvamizi wa Russia. Katika maombi yake ametaka wabunge pia watayarishe sheria mpya zitakazowapa nafasi maafisa wa usalama kuzuia fedha na mali za matajiri wa Russia ili kuweza kuchangia kulipa gharama za vita hivyo. Msemaji wa White House Jen Psaki amesema jana kwamba maafisa wa serikali wataomba idadi kamili ya fedha zinazohitajika kugharimia juhudi hizo hadi mwezi wa Septemba, ikiwa ni mwisho wa mwaka wa fedha.
Sure. Well, unfortunately, this is not, this is the type of step, the type of almost weaponizing energy supplies that we had predicted that Russia would take in this conflict.
Bila shaka, kwa bahati mbaya, hii ni aina ya hatua ya kugeuza biashara ya nishati kuwa ni silaha, hatua ambayo tulitarajia kwamba Russia ingelichukua wakati wa ugomvi huu.
That is why we, of course, have been in touch with Europe, including with these countries, including over the last 24 hours with leaders in Poland and Bulgaria.
Ndio maana tumekuwa na mawasiliano na nchi za Ulaya, ikiwa ni pamoja na viongozi wa Poland na Bulgaria mnamo saa 24 zilizopita.
And we have been working for some time now, for months, with
Msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine imepindukia dola bilioni 3 tangu Russia kuanza uvamizi wake huko Ukraine tarehe 24 Februari. Na kwa upande mwingine, utawala wa Biden unasema kwamba Marekani na nchi za Ulaya zimezuia mali zenye thamani ya dola bilioni 30 za matajiri wenye uhusiano wa karibu na Rais Vladimir Putin wa Russia, ikiwa ni pamoja na mashua, helikopta, nyumba na mali nyinginezo. Wakati huo huo, juhudi za kidiplomasia zinaendelea kujaribu kusitisha vita. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitembelea hii leo vitongoji vya mji wa Kiev vilivyoharibiwa kabisa baada ya mashambulizi ya Russia dhidi ya mji mkuu huo pamoja na mji wa Bucha. Akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kuelekea Uturuki, Guterres alihimiza Russia kushirikiana na mahakama ya uhalifu wa kimataifa katika kuchunguza tuhuma za uhalifu wa vita uliotendwa na wanajeshi wake.
What I feel, I imagine my family in one of those houses
Kile ninachohisi, ninadhani familia yangu ilikuwa ni mmoja kati ya familia zilizokuwa ndani ya jengo lile lililoharibika na kuteketezwa.
now destroyed, black. I see my granddaughters running away in panic.
Ninawaona wajukuu wangu wakikimbia wakiwa na hofu.
Part of the family has been killed.
Baadhi ya jamaa wa familia hiyo wameuliwa.
So the war is an absurdity in the 21st century.
Kwa hiyo vita hivi ni uendawazimu katika karne ya 21. Vita hivi ni ukatili.
The war is
Anasema yuko pamoja na raia walioathirika ambao daima hulipa gharama kubwa kabisa katika vita vyovyote.
Civilians always pay the highest price.
Daima raia hukabiliwa na hasara kubwa zaidi.
Innocent civilians living in these buildings,
Raia wasio na hatia wamekuwa wakiishi katika majengo haya, wamepata hasara kubwa kwenye vita hivi ambavyo hawakuchangia hata kidogo.
they were paying the highest price for a war for which they had contributed.
Na hili ni jambo ambalo kila mmoja anabidi kukumbuka kokote pale alipo duniani, popote pale ambako kuna vita, wao ndio wanapata hasara kubwa zaidi.
And this is something everybody should remember everywhere in the world. Wherever there is a war,
Guterres na Putin wamekubaliana kimsingi wakati wa mazungumzo yao ya saa 2 mjini Moscow kuruhusu Umoja wa Mataifa na Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu kushiriki kwenye kuwahamisha watu waliozingirwa ndani ya kiwanda cha chuma katika mji ulioharibika wa Ukraine wa Mariupol. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Mapigano yanaendelea Rutshuru nchini DRC kati ya waasi wa M23 na jeshi la serikali karibu na mpaka wa Uganda na DRC pembeni ya mbuga ya wanyama pori ya Virunga. Jeshi la Kongo linajibu mashambulizi ya waasi hao ambao wameweka kambi zao kwenye milima ya Chanzo na Runyonyi wilayani Rutshuru.
Wa majambazi wa M23 na wale ambao wako wanaunga mkono walipima kushambulia ngome yetu moja usiku, ilikuwa saa 9, na jeshi la taifa ilitumia mbinu iwezekanayo kwa ajili ya kuwasaga kweli. Na kwa muda huu gisi unaona nyuma yangu, unaona mlima wa Bugusa, ni kama tena huyo mjinga atapima tena kushambulia ngome zetu, matokeo yake atayapata. Ila tunapenda tena kuambia wananchi, wakaaji wa Jomba, wakaaji wa Rutshuru, wawe moyo wa amani, kwani jeshi lao iko imefanya kazi. Tunawaomba wawe kimya na wazidi kuunga jeshi lao mkono. Ndio muhimu ambayo tunaweza tukawaambia kwa muda huu.
Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameasihi makundi yenye silaha mashariki mwa DRC kuweka silaha zao chini na kufanya kazi na serikali katika kutafuta amani na uthabiti. Wawakilishi wa makundi yenye silaha wanakutana katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, kwa ajili ya mazungumzo moja kwa moja na maafisa wa DRC. Mazungumzo ni ya sehemu ya maazimio yaliyopitishwa katika mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki. Makundi ambayo hayatashiriki katika mazungumzo hayo yatashughulikiwa kijeshi, taarifa kutoka kwenye mkutano huo zimeeleza. Rais Kenyatta amesisitiza kwamba bila kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano miongoni mwa watu wa DRC, kila upande utabaki utakuwa umeshindwa.
Nataka niwaambie ndugu na dada zanguni ya kwamba nchi yenu ni nchi ambaye imebarikiwa na rutuba, ni nchi ambaye imebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini kutoka wakati mlipata uhuru, wananchi wa Kongo hawajaweza kufurahia rasilimali ambaye Mwenyezi Mungu amewapatia kwa sababu ya vita. Vita ya ndugu na ndugu, vita ya dada na dada, vita ya kabila na kabila. Mkisahau ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwaweka hapa muishi pamoja, muishi kwa furaha, muishi kwa amani, na ndio rutuba ambayo mko naye iweze iwasaidie watoto wenu. Rutuba ambayo Mwenyezi Mungu amewapatia iweze ipatie watoto wenu uwezo wa kusoma, wakina mama wenu madawa, biashara zenu zikue. Lakini leo ni kilio kwetu sisi wote, wakati tunaona rutuba yenu yasaidia nchi za nje. Mkiambiwa ni kusaidiwa, mnasaidiwa. Rutuba yenu yajenga nchi za nje, na watoto wakina mama wenu waishi na umaskini, madawa hamna, watoto hawasomi, biashara zimefilisika, wakulima walia, na Mungu aliwabariki. Na waomba kwa heshima kuu, kama ndugu zangu, kama wapendwa wangu, na waomba tumieni nafasi hii, mkuje pamoja, mshirikiane pamoja, mupendane, mkijua ya kwamba amani, mtu wa kwanza kubarikiwa na hiyo amani atakuwa Mkongo.
Ni ujumbe wake Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya kwa ajili ya DRC. Wakati Tanzania ikiendelea na uzinduzi wa makala ya Royal Tour inayotangaza shughuli za utalii nchini humo, wito wa kuwekeza katika miundombinu na ujuzi wa kuzalisha filamu na makala katika ubora wa kimataifa umetolewa na muundaji wa makala hiyo Peter Greenberg, akieleza kuwa sekta hiyo ina nafasi kubwa ya kuitangaza Tanzania. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana maelezo zaidi.
Not to do that. And I think you're making great strides.
Kabla ya kusafiri hadi Arusha ambako uzinduzi wa makala ya Tanzania The Royal Tour umefanyika, Peter Greenberg alipata wasaa wa kuzungumza na wadau mbalimbali wa utalii na filamu wakiongozwa na balozi wa Marekani hapa Tanzania Dr.
You'll see
Donald Wright na kuelezea uzoefu wake wakati wa utayarishaji wa makala hii.
The president wanted to get a much better view and pulled us over.
We change it here.
Greenberg anasema Tanzania ina maeneo mengi ya kuvutia, hadithi nzuri za mababu, lakini vivutio vingi vya wanyama. Kinachotakiwa ni kuwekeza katika miundombinu ya kisasa ya uzalishaji wa filamu.
What you need now is the investors,
Mnachohitaji hivi sasa ni wawekezaji na miundombinu kwa ajili ya uzalishaji filamu. Ukijenga hiyo, watengeneza filamu wa Marekani watakuja, na wale hawatafuti tu maeneo, lakini hata vipaji katika sekta ya filamu.
locations. They're also looking for talent.
So Peter, do you hear that music? You won't find that anywhere else.
Aidha, Greenberg ameeleza kuwa hadithi kuihusu Tanzania juu ya tamaduni, maisha ya watu wa zamani, historia za maeneo na matukio makubwa yaliyowahi kutokea, kwa pamoja yakipambwa na uandishi na simulizi zinazosimuliwa kwa kuvutia, itatoa fursa kwa watu duniani kuijua zaidi na kutamani kutembelea.
The act of storytelling or the art of storytelling is
Sanaa ya usimulizi wa hadithi ni kitu muhimu katika filamu. Bila hivyo hakuna hadithi. Anzieni ndani, elezea hadithi za makabila, hadithi za watu au hata maadili. Elezeni namna gani hadithi hizi zinakuwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine na zina maana gani kwa maisha ya sasa. Unapata muunganiko wa kushangaza.
how they apply to today. It's amazing the connection.
Nimezungumza pia na baadhi ya waliohudhuria mazungumzo haya na kuelezea hisia zao juu ya umuhimu wa sekta ya filamu katika kukuza utalii na safari.
Watengenezaji wa filamu hasa wa Afrika Mashariki waelewe kwamba filamu sio kutengeneza sijui mapenzi sijui nini. Nikitengeneza filamu ya mapenzi lazima nionyeshe mandhari yetu. Nikitengeneza filamu sijui ya crime sijui ya nini, lazima nionyeshe majumba yetu, lazima nionyeshe. Ndio kinachowafanya watu wakishaiona wanataka kuja kuona, ilikuwa wapi. Kwa mfano Zanzibar, jamani, nchi hii ya kwetu hakuna mahali panauzika kama Zanzibar.
So kwa upande wa sisi ni muhimu sana kuelezea story kwa upande huo, whether ni story ya mtu ambaye amekuja kupropose kwa mke wake, whether ni story ya marafiki ambao wamekuja kufanya sky surfing in Zanzibar, experience yao ikoje, au iwe ni ile experience ya kwenda kwenye mbuga za wanyama kama zile ambazo ziko kusini, ili kuangalia je, ni kipi ambacho kinaendelea katika maisha yao, wana create memories. Siwezi nikasema memory yangu ni kuangalia simba, bali memory yangu nimesafiri na watoto wangu wa kike na mtoto wangu wa kiume, tumeenda mbugani na tukiwa pale kama familia tumeenjoy vitu hivi na hivi na hivi.
Ameinsist kwenye ile eneo la hadithi yako iwe ina universal appeal. Kwa hiyo inaweza ikafika mbali. Kwa hiyo hii inakuwa ni challenge kwa watengeneza filamu wa Tanzania na televisheni katika kutengeneza kazi ambazo zina universal appeal, zinaweza kuangaliwa na watu mbalimbali duniani.
Uzinduzi rasmi wa filamu ya Royal Tour kwa hapa Tanzania umefanyika hii leo, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan ameongoza Watanzania katika jiji la Arusha kushuhudia uzinduzi huo, ambapo umehudhuriwa na wadau mbalimbali katika sekta ya utalii. Hii ni safari ya kwanza ya uzinduzi wa filamu hiyo hapa Tanzania, ambapo pia inatarajiwa kuzinduliwa katika visiwa vya Zanzibar na jiji la Dar es Salaam. Idi Uwesu, VOA, Dar es Salaam.
Kazi nzuri Idi Uwesu na Royal Tour. Hii ni Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Matangazo haya yapo live kupitia mtandao wetu, bila kusahau YouTube na Facebook. Tutakaporejea tutaelekea Afrika Kusini kuona namna gani Wachina wako pale kwa muda mrefu na ushawishi wao kwa jamii.
Katika sehemu yetu ya pili pia Sunday Shomari atakuwa akituarifu habari zinazorindima katika ulimwengu wa burudani. Siache kututazama, kapo hapo ulipo, kachonjo. Tutarejea baada ya muda mfupi.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I can be in any place to cheer with the people.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa kutoka meza ya burudani. Na hivi sasa tuelekee huko Africa Kusini ambapo Wachina wamekuwepo barani Africa tangu miaka ya 1699, wengi wakifanya kazi kama vile vibarua na wamiliki wa biashara. Jamii kubwa sana ya wahamiaji wa China na vizazi vyao hivi sasa wako nchini Africa Kusini, wakati familia zikikumbuka jinsi walivyokwepa umaskini nyumbani kwao na wakivumilia manyanyaso na kuwa sehemu muhimu katika taifa la Africa Kusini lenye watu mchanganyiko. Hadija Riami amefuatilia taarifa hii kwa kina na hapa anaisoma baada ya kuandikwa na Kate Bartlett akiripoti kutoka Johannesburg.
Siku hizi China ni mshirika mkubwa sana wa kibiashara Africa Kusini, lakini uhusiano kati ya tamaduni hizo mbili unarudi nyuma katika miaka 1600 huku Wachina wakiwasili kutoka koloni la Uholanzi katika nchi ambayo hivi sasa inajulikana kama Indonesia. Halafu katika miaka 1800 eneo la kwanza kabisa la Chinatown lilianzishwa Africa Kusini, lilifunguliwa katika mtaa wa Kamishna mjini Johannesburg. Wahamiaji wa China walivutiwa na dhahabu ya Africa Kusini na kufungua biashara, ambapo hivi sasa ni eneo duni na hatari sana kuanzisha kile ambacho kimekuwa ni mji wa kwanza wa Chinatown wa uchimbaji madini.
When word started seeping out of gold mines and diamond mines becoming attractions, many people came on here in search of wealth.
Habari zilipoanza kusikika kuhusu machimbo ya dhahabu na almasi kuwa ni vivutio na watu wengi walifika huko kutafuta utajiri. Kwa hiyo, Johannesburg kwa Kichina kwa kweli ni Gamsan, yaani mlima wa dhahabu.
And so Johannesburg, in fact, in Chinese is called Gamsan, Gold Mountain.
Lakini wahamiaji walikabiliana na ubaguzi wa rangi nchini Africa Kusini muda mrefu kabla mfumo wa ubaguzi wa rangi wa wazungu ambao uliingia nchini humo mwaka 1948. Wachina walipigwa marufuku kuchimba madini na walikabiliwa na aina nyingine za ubaguzi.
The Chinese and everyone else classified
Wachina na kila mtu mwingine hapa wametajwa kama sehemu ya kundi fulani ambako kuna mambo fulani ambayo yako wazi kwao.
part of a particular racial group where only certain things were to you. So you technically could only go to school and live in the areas.
Kwa hiyo, kimsingi unaweza tu kwenda shule na kuishi katika maeneo ambayo umetengewa.
Watu wa matabaka mbalimbali pia walizuiliwa kuoa. Hiyo haikuzuia kizazi cha tatu cha Mchina mwenye asili ya Africa Kusini, Yolande Dreyer na mume wake Wynard, ambao walichukua maamuzi hayo na kujitia katika hatari ya kufungwa jela.
Because we were breaking a law
Kwa sababu tulikuwa tunavunja sheria katika kipengele hicho, wangeweza kutukamata.
with us.
A comment from the next generation.
Kila mara tunapata maoni kutoka kizazi kijacho.
You guys must because you make it so much easier for us.
Asanteni sana kwa sababu mmefanya mambo kuwa rahisi zaidi kwetu.
Because we were kind of
Kwa sababu tulikuwa tunavunja sheria fulani wakati huo, tulikuwa tunapambana na upinzani mkubwa sana.
against quite a lot of resistance.
Mambo yalibadilika nchini Africa Kusini tangu ujio wa demokrasia mwaka 1994. Hivi sasa kuna Wachina wa Africa Kusini ndani ya serikali kama Michael San, diwani wa mji wa Johannesburg ambaye ni kutoka chama cha upinzani cha Democratic Alliance, lakini anasema ubaguzi bado ni tatizo.
I've been
Many times a victim in terms of
Mara nyingi nimekuwa mwathirika wa ubaguzi, maneno ya kibaguzi. Inatokea nchini Marekani pia. Nadhani ndiyo maana zilianzishwa harakati za Stop Asian Hate. Nadhani kwa kweli tunahitaji harakati kama hizi nchini Afrika Kusini.
South Africa.
Mji wa zamani sana wa Chinatown nchini Afrika Kusini unajulikana kwa wageni wa kwanza kuwasili huko, ambapo wengi wao walikuwa wakizungumza Cantonese ambao ni watu kutoka kusini mwa China. Hivi sasa kuna wale ambao wanazungumza Mandarin ambao pia wanafika, na kuna Chinatown mpya huko Cyrildene, kitongoji salama sana. Kiasi cha wakazi wa Kichina hivi sasa ni takriban 350,000 ambao wanaishi nchini Afrika Kusini, ambao ni sehemu ya taifa lenye harakati za kusherehekea mchanganyiko wa tamaduni na watu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Ned Price amesema Marekani itatoa msaada wa zaidi ya dola milioni 200 kwa PembeyaAfrika kushughulikia mahitaji ya kibinadamu yanayosababishwa na ukame na mzozo wa kikanda. Msaada huu wa watu wa Marekani utawezesha washirika wa masuala ya kibinadamu kukidhi mahitaji katika eneo ikiwemo chakula na lishe, huduma za afya, kufikia maji salama na ujumla wa usafi wa mazingira. Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na sasa nimkaribishe Kenneth Bwire kutuletea mengineyo Duniani Leo.
Jamhuri ya Afrika ya Kati imeidhinisha matumizi ya sarafu ya mtandao Bitcoin kwa matumizi rasmi, ikiwa nchi ya kwanza Afrika na taifa la pili duniani kufanya hivyo. Licha ya kuwa na utajiri mkubwa wa dhahabu na almasi, Jamhuri ya Afrika ya Kati ni mojawapo ya nchi maskini sana duniani isiyokuwa na maendeleo na ambayo imekumbwa na vita vya waasi kwa miaka mingi. Mswada wa kuidhinisha matumizi ya sarafu hiyo ya mtandao ulipitishwa na kura nyingi bungeni wiki iliyopita na kuidhinishwa na Rais Faustin Archange Touadera hii leo, kulingana na taarifa ya ofisi yake. Ndege moja iliyokuwa inasafiri kutoka Brussels kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa Roberts, Liberia, imelazimika kutotua kutokana na ukosefu wa umeme katika uwanja huo. Kutokana na hali hiyo, ndege ilielekezwa katika nchi jirani ya Sierra Leone kabla ya kurudi Monrovia, mji mkuu wa Liberia, saa chache baadaye. Kulikuwa na ripoti kwamba ndege hiyo ilikuwa inaelekea kuishiwa mafuta ilipoelekezwa kutua Sierra Leone. Shughuli katika uwanja wa Roberts, Liberia, zilisitishwa mwezi uliopita kuanzia saa 6 kamili usiku kila siku kwa muda wa mwaka mmoja ili kushughulikia tatizo la umeme ambalo limekuwa likitokea kila mara. Shirika la ndege la Air France ambalo ni mojawapo ya ndege mbili pekee kutoka Ulaya liliambia serikali ya Liberia kwamba lilikuwa linapanga kusitisha safari zake nchini humo mwishoni mwa mwezi huu wa Aprili kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa abiria. Algeria imetishia kusitisha usafirishaji wa gesi yake hadi Uhispania iwapo nishati hiyo itapelekwa katika nchi nyingine ambayo haimo kwenye mkataba baina ya nchi hizo mbili. Algeria imesema kwamba usafirishaji wa gesi yake kwa nchi ya tatu itakuwa ni ukiukwaji wa mkataba kati ya kampuni ya serikali ya Sinotruk na Hispania. Hispania imethibitisha kwamba inapanga kupeleka mafuta nchini Morocco, lakini mafuta hayo hayatoki Algeria. Vitisho vya Algeria vinatokana na hatua ya Madrid kupeleka gesi yake ghafi hadi Morocco kwa kutumia bomba linalounganisha Hispania na Morocco. Bomba hilo kati ya nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika na Ulaya, ambalo pia Morocco hupata gesi, halijatumika tangu mwezi Oktoba, wakati ambapo uhusiano kati ya Algeria na Morocco ambao ni majirani ulianza kuharibika. Mzozo kati ya Algeria na Morocco unahusu ugomvi wa Sahara Magharibi. Na chama cha upinzani nchini Ghana cha Convention People's Party CPP kimetangaza mipango ya kufanya upya mazishi ya kiongozi mwanzilishi wa taifa hilo Kwame Nkrumah yatakayofanyika mwezi Novemba. Chama hicho kilichoongoza Ghana baada ya uhuru kimesema kwamba Nkrumah hakupewa mazishi ya heshima yanayostahili kupewa kiongozi wa taifa. Nkrumah alifariki Aprili mwaka 1972, miaka 50 iliyopita, alipokuwa anatibiwa nchini Romania, na chama chake kinasema kwamba roho yake haijapumzika kwa amani. Alizikwa katika kijiji cha Nkroful kusini mwa Ghana. Mabaki yake yalisafirishwa baadaye na kuzikwa katika jengo la makumbusho katika mji mkuu wa Accra.
Bila ya kutoa maelezo zaidi iwapo mabaki ya Nkrumah yatafukuliwa tena, chama cha CPP kimesema kwamba kitazindua ratiba hivi punde ya kufanyika rasmi mazishi yake.
Naam, leo ni Alhamisi na kama kawaida yetu tunayo makala ya burudani. Sunday Shomari anakuletea habari za burudani kutoka studio zetu.
Kim Kardashian alitoa ushahidi Jumanne kwamba hana kumbukumbu ya kufanya jaribio lolote la kuua show ya maisha halisi ambayo kaka yake Rob Kardashian na mchumba wake wakati huo Blac Chyna walikuwa washiriki wakuu, lakini alikiri kwa kutaka Chyna asishirikishwe kwenye kipindi cha Keeping Up with the Kardashians baada ya kusikia Chyna amemnyanyasa kaka yake. Kardashian alitoa ushahidi wake kizimbani kwa saa moja katika mahakama ya Los Angeles katika kesi ya madai ambayo Chyna ameshtaki kuwa Kardashian na watu wengine watatu wa familia yake walimkashifu Chyna na kushawishi utayarishaji wa mtandao wa TV wa E kuvunja show hiyo iliyoitwa Rob and Chyna. Na Netflix imethibitisha mpango wake wa kuwekeza dola milioni 63 katika tasnia ya filamu na televisheni nchini Afrika Kusini ifikapo mwaka 2023. Bloomberg inaripoti kuwa hatua ya hivi punde zaidi ya jukwaa la filamu la mtandao italenga kuboresha idadi yake ya wanaofuatilia barani Africa. Shola Sanni, mkurugenzi wa sera za umma wa Netflix kwa Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, alifichua kuwa fedha hizo zitagharimia maonyesho matatu ya ndani na utayarishaji wa kimataifa. Netflix ina takriban wanachama milioni 200 katika zaidi ya nchi 190 na Afrika Kusini inakuwa ndio kivutio maarufu. Helen Mirren anapamba jarida la People la The Beautiful Issue katika hadithi inayogusa mawazo yake ya urembo na jinsi mshindi huyo wa Oscar huwa anapata wasiwasi kabla ya kurekodi. Jarida hilo siku ya Jumatano lilifichua jalada lake la tokeo la kila mwaka ambalo linatoka kwenye maduka ya magazeti siku ya Ijumaa. Mirren mwenye umri wa miaka 76 alisema alipigwa na butwaa baada ya kufahamu kuhusu heshima aliyopewa na hakuwahi kujiona kuwa kama mrembo, hasa katika umri wake. Kwa mtazamo wake, neno uzuri linapaswa kuitwa neno lingine la swaga. Na maafisa wa polisi walitoa ushahidi mwingi wa video mapema wiki hii katika uchunguzi unaoendelea wa tukio la Oktoba la kupigwa risasi kwa mpiga picha ambao lilifanywa na mtayarishaji wa filamu Alec Baldwin kwenye seti ya filamu. Faili za data zilizotolewa na ofisi ya polisi ya kaunti ya Santa Fe zilijumuisha video ya wachunguzi wakimjulisha Baldwin kuhusu kifo cha mpiga picha wa sinema Halyna Hutchins. Mwigizaji huyo alishtuka kwa habari hiyo na mshtuko akisema hapana kabla ya kuomba kuongea na mkewe. Katika shamba la mifugo viungani mwa Santa Fe tarehe 21 Oktoba 2021, Baldwin alikuwa akimwelekezea Hutchins bunduki alipofyatua risasi na kumuua Hutchins na kumjeruhi mkurugenzi Joel Souza. Walikuwa ndani ya kanisa dogo wakati wa kutayarisha moja ya tukio katika sinema hiyo.
Barabara kabisa. Ni makala hiyo ya burudani iliyoletewa kwako na Sunday Shomari. Shukran Sunday. Na hiyo ndio inatupeleka mwisho wa kukamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine siku ya leo ulikuwa nami Mary Mgawe. Unaweza kufuatilia matangazo yetu mengine kwa njia ya redio. Miongoni mwa taarifa kwenye kipindi cha Kwa Undani, mwenzangu BMJ Muridhi anaangazia kuhusu ziara ya Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi nchini Uganda na mazungumzo ya kutafuta amani ya DRC yanayohusisha makundi yenye silaha na serikali. Tembelea tovuti yetu www.voaswahili.com. Vilevile kule unaweza kupata habari nyingine za televisheni kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya, lakini Washington Bureau. Kutana nami pia katika mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo na kutakia usiku mwema, tuonane tena kesho panapo majaliwa. Alamsiki.